Hii ni New Trending, karibu tuendelee kupeana taarifa mbalimbali hasa zile ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii. Baki nasi hapa hapa, gusa maneno yaliyoandikwa subscribe kwa taarifa nyingine nyingi zaidi. Moja kati ya mrembo ambaye saizi ana trend kwelikweli mtandaoni ni mrembo kutoka huko TikTok ambaye alikuwa na ruka live zaidi ya mara mbili sasa, na amekuwa akisimulia vitu mbalimbali, hasa jambo kubwa la yeye pamoja na Diamond Platnumz kukutana ndani ya weekend ambayo imepita, moja kati ya klabu kubwa kabisa, kitendo ambacho kilimfanya yeye kwa mara ya kwanza kumuona Diamond Platnumz huyo hapa, lakini pia kuwa naye karibu na kukaa naye katika meza moja, jambo ambalo mrembo huyu ameelezea mengi, na kwa jinsi ambavyo alivyokuwa akisimulia anaonyesha ni dhahiri kwamba amevutiwa mno na Diamond Platnumz. Sio tu kwamba kuvutiwa ile kama shabiki, hapana, bali kimahaba zaidi kutokana na yeye na matukio ambayo anaelezea. Sasa jambo hili limeweza kuleta sura mpya kutokana na jinsi ambavyo tunamfahamu kwamba Diamond saizi ni mume wa mtu, lakini pia huyu binti kwa jinsi ambavyo anasimulia ni kwamba kama vile anamtaka, na kama ingetokea chochote kile basi Diamond Platnumz ingekuwa ni rahisi pia kuwa naye. Na zungumza hivi kwa sababu kitu kikubwa ambacho binti huyu anakiongelea ni kwamba Diamond Platnumz alipofika club alienda kukaa karibu na meza yao, lakini pia vile ambavyo aliwasalimia na akawa na ukaribu naye sana, hata ikafika muda ambao Diamond Platnumz alikuwa akicheza alimpatia kikombe chake, ni glasi yake amshikie. Binti anasema jamaa yuko romantic sana, yani alikuwa anaongea naye kwa upole, kwa uzuri, huku akimwangalia na kuona kabisa kwamba anazidi kuvutiwa naye. Kubwa zaidi ni kwamba baada ya hapo binti huyu anadai kwamba yeye pamoja na rafiki yake ambaye alikuwa naye walipewa mwaliko mwingine baada ya kutoka katika klabu ile kwenda sehemu nyingine, ambapo anasema waliongozana wote kwa pamoja na wakaingia hadi kwenye gari na Diamond Platnumz hata kufika huko. Na baada ya kufika huko anasema mambo ndio yalikuwa mazuri zaidi, waliweza kucheza, lakini yeye anasema kucheza hawezi sana na Simba alikuwa anataka kucheza naye yeye. Hivyo anasema ilikuwa ni moment fulani hivi nzuri, lakini kubwa zaidi ni pale ambapo Diamond Platnumz alipoweza kumkiss. Sasa wakati anazungumza hivyo alikuwa anaongea akiwa amewasha live TikTok akiwa pamoja na rafiki yake ambaye anaongea pembeni. Sasa pale akaja akajishtukia kwamba amezungumza kitu kingine kikubwa zaidi kwamba Diamond kamkiss yeye, na pale rafiki yake akamuuliza umemute, anasema ya nimemute, kumbe sauti huko inasikika, kitendo ambacho kikafanya baadhi ya watu ambao walikuwa katika live yake kurekodi, lakini pia kuanza kusambaza saizi kwenye page mbalimbali za Instagram za udaku, lakini pia story hii imekuwa kubwa sana huko TikTok. Sasa watu mbalimbali wamekuja na mitazamo tofauti, huku wengine wakisema kwamba kitendo hiki cha huyu binti kufanya hivi, cha kwanza anajikosea mwenyewe kwa sababu hakupaswa kuzungumza maneno kama haya hadharani hivi public, lakini pia ilikuwa ni jambo la wao wenyewe kuweza kukutana huko na halikuwa na ulazima la kuja kusimulia kwa watu wengine. Sasa watu mbalimbali wameshuka kwa ukali katika peji yake ya TikTok, ambapo kaposti kwanza mwenyewe kwamba kwa hiyo nilikuwa nasimulia jinsi nilivyokiss na Diamond na mniambii, yani kwa madai kwamba yeye alikuwa amelewa, kwa hiyo alikuwa hajitambui mpaka anaingia live anasimulia. Sasa watu mbalimbali wameweza kuweka maoni yao na hizi hapa ni baadhi ya comment kwamba kweli usimheshimu mtu kama umjui, yani nilikuwa na kuheshimu kipindi live hazijaanza kukuharibu, ila tangu uanze kuongea umekuwa kama mtu asieleweka. Hata kama sio Diamond, kulikuwa na ulazima gani wa kujichoresha TikTok kwamba jana umepata mteja tajiri? Mwingine naye akamwandikia kwamba mdada mzuri lakini akili ni 0 kwenye 100. Pia mwingine katika kwamba kiss tu maneno yanakutoka ndo akikulala je itakuwaje? Yani sikutegemea utatengeneza bango kwamba Diamond wa watu, lo, punguza huo ushamba. Mwingine naye katika kwamba una mambo ya aibu mno, mdada wa hovyo. Oh, mimi sio nani, lakini siwezi kufanya kitu ambacho umekifanya, ni aibu kweli kweli. Mwingine naye katika kwamba kubwa la madui jamani uje huko. Mwingine naye katika kwamba dogo umetrend kinoma. Ye pia akaweza kumjibu kwamba cha muhimu hawasemi sina muonekano wa kudate naye. Imagine waambiwe Mondi hawezi kupiga hapo. Haya, ye mwenyewe kaandika hivi. Mwingine naye katika kwamba kama uko na huyo mwenzio basi kazi hamna. Mwingine naye katika kwamba yani unatafuta umaarufu kwa kisi tu, pole sana, kwa staili hii utafika kwa shetani, umechoka mno. Mwingine naye katika kwamba sidhani jamani kama anaweza kuwa na mshamba kama wewe, hebu punguza wivu binti, ka wewe mjinga alafu huna adabu kabisa, kwa hiyo unajiona raha. Mwingine naye katika kwamba yani wewe ni kidodi pati 2. Haya, mwingine naye katika kwamba haya, unafanya hivyo kwa faida gani sasa? Ungenyamaza tu lingekuwa jambo la kimya kimya. Mwingine naye katika kwamba kwa hiyo hata kujua hujui kama ulikuwa unaongea. Mwingine naye katika kwamba jamani Zuchu mbona yupo kimya, aje aone huku yanayoendelea. Mwingine naye ni huyu katika kwamba yani wewe ni mshamba kweli kweli, sijui Upoje? Watu ambao hawakuwa live ndo hawatoelewa, ila wakuchafulie jina vipi? Mimi ndo nishakupenda Amanda, ikiwezekana date naye kweli kweli. Haya ni baadhi ya maoni kutokana na kile ambacho watu mbalimbali wameweza kukiandika hapa kufuatia kauli za huyu binti. Mtazamo wako ni upi katika hili? Tuandikie hapo chini maoni yako. Kikubwa subscribe kwa taarifa nyingine nyingi zaidi.